Habari za wakati huu mwananchi, chama lako pendwa lipo hapa nchini Ghana, Kumasi, sehemu ambapo imefikia mara baada ya kuanza safari yake ndefu kutoka Dar es Salaam, Ethiopia mpaka hapa. Safari hii ilikuwaje? Mambo yalikuwaje safarini? Meneja habari na mawasiliano Ali Kamwe anayo mengi ya kutujuza. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz na ninayo nafasi ya kumkaribisha hapa Ali Shabani Kamwe.
Kwema?
Huku kwema, ulikuwa unapiga piga macho kidogo hapa mazoezini.
Habari zenu?
Habari zenu jamani.
Habari zenu wanayanga?
Okay, nieleze Ali, safari ilikuwaje?
Ndio.
Tumetoka Dar es Salaam na vituo tulivyopita, tukapumzika, tukala na mambo mengine.
Kwanza tunasema alhamdulillah kwa maana ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa na safari nzuri, safari salama ambayo hatukupata shida yoyote njiani. Tuliondoka Dar es Salaam kwenye ardhi ya Daktari Samia Suluhu Hassan saa 10 alfajiri na safari yetu ilianzia pale tukija moja kwa moja mpaka Addis Ababa kwa maana ya Ethiopia. Tulipofika Ethiopia pale tulipumzika kwa saa 2. Tulifika Ethiopia majira kama ya saa 2 hivi asubuhi na tukapumzika kwa saa 2 kabla ya kuunganisha ndege sasa kutoka pale Ethiopia kuja kwenye mji wa Accra. Accra ndio mji mkubwa hapa Ghana. Lakini mchezo wetu mwananchi, kama ulikuwa hujafahamu bado, hauchezwi Accra. Unachezwa kwenye mji namba 2 kwa ukubwa hapa Ghana, Kumasi. Kwa hiyo kutoka pale Accra kuja Kumasi kwa kutumia ndege ni mwendo wa dakika 45 mpaka 50. Tukatoka pale sasa Coast Young Africans baada ya kupumzika kwa takribani masaa 3, tukapata chakula cha mchana pale Accra na safari ikaanza kutoka Accra kuja Kumasi ambako ndiko mchezo wetu utapigwa siku ya Ijumaa hapa. Muda huu Alwata, ninavyozungumza na wewe, tupo hapa kwa ajili ya session ya kwanza kabisa ya mazoezi. Kocha Gamondi na benchi lake la ufundi wamekubaliana hakuna kulala, hakuna kupoa. Wananchi wanahitaji furaha. Tuko hapa kwenye kiwanja cha shule ambacho kinafahamika kama Otumfuo. Tamka Otumfuo.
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 Sio unasoma kama ilivyoandikwa.
Nimepatia.
Imeandikwa Otumfuo, lakini unavyotamka unasema Otumfuo.
Otumfuo. Okay.
Tuko hapa leo kwenye viwanja hivi vya Otumfuo Park kwa ajili ya kuanza session ya kwanza ya maandalizi ya kuelekea mchezo wa siku ya Ijumaa dhidi ya Medeama utakaopigwa hapa kwenye mji wa Kumasi. Nipe maneno Alwata.
Ali, mbali na hayo, yapo mengi ya kuzungumza kwenye klabu yetu, namna ambavyo mwezi umeisha, mwezi Novemba huu umeisha na tumetangaza wananchi waendelee kupiga kura kwa ajili ya kumpata mchezaji bora wa mwezi.
Yes.
Mwezi uliopita alipatikana Stefan Aziz Ki. Mwezi huu watu wamepiga kura, pengine walikuwa wakisubiria. Leo ni tarehe 5, inageuka na kuwa tarehe 6. Ni nani mchezaji bora?
Leo ndio siku ya mwisho ya zoezi letu la kumchagua mchezaji bora wa mwezi wa NIC, NIC Best Player of the Month, na tuzo hiyo itatolewa, itatangazwa kesho nani ambaye ameshinda. Kumbushe mwananchi, walioingia kwenye tatu bora ambayo ndio wanaingia kwenye nominizi hiyo ni Khalid Aucho, daktari huyu wa mpira, lakini pia Clement Mzize, Drogba wa Muheza, naye aliingia kwenye kinyang'anyiro hiko, lakini pia fundi wa boli, profesa wa mpira Pacome Zouzoua naye aliingia. Kwa hiyo zoezi la kura inafungwa rasmi leo na kesho panapo majaliwa tutakwenda kumjua mshindi wa tuzo ya NIC kwa mwezi ni nani. Je, ni Mzize, ni Aucho au ni Profesa Pacome? Hayo majibu utayapata kesho Alwatan.
Inshallah. Ali, tumalizie hapa. Mengine kuhusu mazoezi, mechi tunayokwendea, Medeama wakoje wakoje, hayo tutazungumza siku nyingine. Lakini kwa hiki ambacho nakiona siku ya leo, mazoezi yetu yanatazamwa na mashabiki hapa Kumasi, lakini pia mapokezi ambayo tumeyapata, venye unazungumza na mashabiki wa mpira, watu wa mpira wa huku wanazungumzia nini kuhusu hii timu yetu kubwa?
Yanga ni miongoni mwa timu maarufu sasa hivi barani Afrika. Sio timu maarufu tu kwa Afrika Mashariki na Kati, Afrika nzima. Na umaarufu huu umetokana na sababu kubwa mbili. Kwanza ni uwezo wa kuweza kusajili wachezaji nyota kwenye mataifa haya, lakini la pili Ni performance yetu kwenye michezo mbalimbali ya kimataifa ambayo tunashiriki. Unafahamu nyota wengi ambao wametoka Ghana ambao wamecheza kwenye klabu yetu. Tukirudi nyuma, unamkumbuka goalkeeper anaitwa Yao Beko. Ulikuwa wapi kipindi hicho akiwa anacheza?
Yo Beko, yo Beko. Nilikuwa Mbwinde huko natafuta maisha.
Amna, ulikuwa unasoma, sema tu kweli.
Nilikuwa nasoma.
Wakati Yao Beko anacheza ulikuwa unasoma. Yes, kwa hiyo tumekuwa na wachezaji wa namna hiyo wengi wengi mpaka tumefika hapa kwa Bernard Morrison ambaye amekuwa mchezaji maarufu Ghana na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo inafanya watu wengi wakisikia Yanga iko hapa wanakuja hapa. Lakini ukumbuka Lwatan, kwenye kikosi hiki pia tunaye mfumania nyavu ambaye alitikisa hapa last season akiwa na Berekum Chelsea, kwa maana ya Hafiz Konkoni yuko hapa. Hawa wote waliokuja hapa, wote hawa wanamjua Wonta Konkoni, wanamjua vizuri kwa sababu walikuwa wakimshuhudia wiki hadi wiki zinavyokwenda akifunga magoli mbalimbali.
Wonta Konkoni.
Ameondoka hapa akiwa na goli 14 kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Maana yake ni mchezaji ambaye alitikisa kwenye ligi ya Ghana na mashabiki hao wanamkumbuka, na unaweza ukasikia mmoja mmoja wakiwa wanaonyeshana vidole, Wonta yule pale. Maana yake hiyo inafanya sasa tunakuwa maarufu, tunavuta mashabiki wengi kwenye kila nchi ambayo tunaikanyaga sasa hivi.
Ali, ni kushukuru sana. Kesho nayo ni siku, Mwenyezi Mungu akituamsha salama, tutazungumza mengi kuhusiana na mchezo wetu dhidi ya Medeama. Na sasa mwananchi, nikupe nafasi, nikupe fursa ya kuweza kumsikiliza meneja wa Yanga Walter Harrison anazungumza nini. Je, program za timu zikoje tangu tumefika? Imekuwaje Miguel Gamondi tumefika tu tukakaa kidogo akasema no, no sleep, hakuna kulala, tuendeni tukafanya mazoezi. Walter Harrison anatujuza huyu hapa, na nakupa nafasi ya kuweza kumsikiliza mwananchi. Meneja Walter Harrison, mambo vipi?
Alhamdulillah bwana, poa.
Uko poa?
Kwa fresh kabisa.
Tueleze programu ya timu ikoje tangu kuwasili kwetu mpaka kuendea mchezo wetu dhidi ya Medeama Ijumaa.
Kikubwa kwanza tunapenda kumshukuru Mungu baada ya kuwa na safari ambayo imekuwa salama kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Kumasi kupitia Ethiopia, Accra na mwishowe hapa. Imekuwa safari ambayo imekuwa njema na salama na kikosi kimefika hapa kikiwa salama kabisa. Kama ambavyo unaweza ukaona tunafanya mazoezi ya kuweza kuiweka miili sawa baada ya safari ndefu ya kutoka Dar es Salaam mpaka kufika hapa Kumasi. Kama ambavyo unajua ni tumeunganisha takriban ndege tatu. Kwa hiyo uchovu umekuwa ni mkubwa na benchi la ufundi limeona lifanye mazoezi haya kuirejesha miili sawa baada ya safari ndefu ya kutoka Dar es Salaam kuja hapa Kumasi. Then baada ya hapo kesho asubuhi tutakuwa na zoezi lingine, mazoezi mengine ya kuweza kuirejesha miili sawa kwa maana ya recovery, ambayo yatakuwa ni ya ndani indoor. Baada ya hapo jioni tutakuwa na mazoezi ya uwanjani kwenye uwanja huu huu hapa kabla ya kuweza kufanya mazoezi ya mwisho kesho kutwa kwenye uwanja wa mechi, na baada ya hapo kuendea mchezo wa Ijumaa dhidi ya Medeama. Hali ya program ya timu iko hivyo kwa sasa hivi, na tunaamini kwa kile ambacho tayari tumeshakiona hapa Kumasi, tutakuwa kwenye wakati mzuri sana wa kuweza kujiandaa kuelekea kwenye mchezo huo. Shukrani kwa uongozi kwa kuweza kuhakikisha kwamba tumeweza kufika hapa mapema na kuweza kupata wakati wa kuweza kujiandaa vizuri na kuzoea hali ya hapa Kumasi kabla ya kuweza kufikia siku yenyewe ya mchezo.
Kila laheri.
Shukrani.
Fupi. Mbali na hapo, mara baada ya kumsikiliza Walter Harrison, ninao nafasi pia kukujuza mengi kutoka idara ya tiba. Yes, Young Africans, Daktari Moses Etutu. Hatujasafiri huku na Joy Lomalisa Mutambala. Hali yake inaendeleaje? Vipi kuhusu wachezaji wengine? Hali zao zikoje kuelekea kuwapa furaha wananchi Ijumaa hii? Huyu hapa Daktari Moses Etutu. Dr. Moses Etutu. Joyce Lomalisa mara baada ya kupata majeraha dhidi ya National Al Ahly hayupo katika kikosi sasa hivi kilichosafiri kuja huku. Tueleze hali yake ikoje, wape maneno wananchi kuhusu taarifa hii.
Kama ilivyoonekana wakati wa mchezo wetu dhidi ya Al Ahly, Lomalisa aliweza kuumizwa kwenye mguu na mchezaji mwingine wakati anaenda kukimbia mpira akaweza kugongwa na mguu wa mchezaji mwenzie. Bahati mbaya akawa amepata majeruhi ya mguu wake wa kushoto kwenye eneo la kifundo cha chini cha mguu, ankle. Tumefanya vipimo vya kawaida kwa ajili ya kujiridhisha kama majeruhi ni makubwa kiasi gani, na tumeweza kuona ni tunasema ankle sprain, ambao ni grade 1 ankle sprain, ambao si majeruhi ya makubwa, ni majeruhi ya wastani tu, na aliweza kubaki pamoja ili kuweza kuendelea na matibabu ya kawaida ili kusaidia kurecover iwe haraka. Kwa hiyo tunategemea ndani ya wiki moja atakuwa tayari yuko sawa na atakuwa ameweza kurejea kwenye Kazi zake za kawaida kama mchezaji wetu. Kwa hiyo so far kwa Lomalisa hicho ndio kitu ambacho kilitokea na ndio matibabu anaendelea nayo kwa sasa, na tunaamini tu baada ya muda mchache atakuwa sawa.
Mbali na hapo Dokta, ratiba I mean, hali ya wachezaji wengine hawa ambao tumekuja nao hapa Kumasi Ghana ikoje hasa kuelekea kuwapa furaha wananchi Jumaa hii?
Wachezaji wote wako salama. Tumepata mwenzetu tu mmoja alipata allergy kidogo baada ya kuwa amekula kitu ambacho si sawa, akapata allergy kidogo, lakini tumeweza kumshughulikia, sasa hivi yuko sawa, yuko mzima kabisa Mkude na hana shida yoyote. Wachezaji wengine wote wako salama kabisa, na kama unaona sasa hivi wanafanya tu recovery session kwa siku ya leo. Tutakuwa na recovery session ndogo ya active recovery session, then kesho tutafanya recovery session zingine kwenye swimming pool, tutafanya hizo massage na compression therapy, cold and warm therapy, na tutaendelea na other recovery programs kwa ajili ya kusaidia tu wachezaji wawe tayari katika kuweka utimamu wa mwili na utayari kwa ajili ya mchezo wetu tunaokaribia hapo mbele siku ya Ijumaa. Kiujumla tu wachezaji wote ni wazima kwa kweli, tunashukuru Mungu na hatuna injury yoyote ambayo ni kubwa kwa wachezaji tuliokuwa nao ukimtoa Lomalisa, na hatuna magonjwa mengine yote ambayo ni makubwa kusema ataweza kumzuia mchezaji asiweze kuhudhuria katika mechi yake unless coach mwenyewe aamue. Lakini kwa sasa mpaka sasa tuko salama, tuko sahihi na hatuna shida yoyote, nashukuru Mungu.
Dokta, tumalizie hapa. Hali ya hewa ya hapa Kumasi si tofauti sana na Dar es Salaam eh?
Ndio.
Hii inawapeni urahisi kidogo nyinyi katika idara ya tiba.
Yes, kwa kiasi fulani inatusaidia kwa sababu ni hali ambayo tumekuwa tukikaa nayo au tumetrain nayo tukiwa Tanzania. Kwa hiyo hatutegemei changes ya baadhi ya magonjwa ambayo yanakuwepo kutokana na hali ya hewa kama mafua, kikohozi na uchovu. Lakini kwa sasa hivi uchovu wanaopata labda hiyo ni kwa sababu tu ya safari tuliyokuwa nayo na ambao tumeweza kupata safari ndefu kutoka Dar es Salaam kuja hadi huku na kwa kuunganisha flights tofauti tofauti. Lakini other than that tunaamini tu hatutapata changamoto yoyote kubwa ya kutokana na hali ya hewa, sababu ni hali ya hewa ambayo tumekuwa nayo na tumeizoea kule Tanzania pia.
Shukrani dokta, nimetakia kila la heri.
Asante sana. Shukrani.
Naam mwananchi, umepata kusikia kutoka kwa meneja habari na mawasiliano Ali Kamwe, Walter Harrison meneja wa timu, lakini Daktari Moses Tutu amekupa ripoti kutoka katika idara ya tiba hapa Young Africans. Mechi ya huku yetu sisi dhidi ya Medeama kwa huku ni saa 10 alasiri. Yes, kwa kuwa tunatofautiana masaa matatu, ina maana Tanzania itakuwa ni saa 1 usiku, huku Ghana ipo nyuma kidogo kwa muda, yani huku ni saa 10, Dar es Salaam Tanzania itakuwa ni saa 3, I mean saa 1 kamili usiku. Endelea kufuatilia Yanga TV uweze kupata habari na uhabarike vizuri kweli kweli, kwa sababu tunakupa habari ambazo zinahusu klabu yako na zile za ukweli. Acha kusikiliza sehemu nyingine, hapa nipo nyumbani kwa wananchi. Naitwa Alwatan Abdulaziz kwa niaba ya Tonias Jaka. Kwa niaba ya Tonias Jaka, endelea kufuatilia na kuwa nasi wakati wote. Kwa heri.